Na kama hana nauli nitaiacha kwa mke wangu ndani, ila sitaki kumuona.
Baba usifanye hivyo baba. Yaani nimemkorogea mtoto uji asubuhi, unga ndo nimemalizia. Sina hela. Hivi una 500 hapo nikamnunulie mtoto pampers? Maana sina hela dada.
Yaani mdogo wangu mpaka nimejikuta nacheka. Japokuwa sio kitu kizuri, ila unanifurahisha. Leo hii wewe unaniomba 500 huna. Umnunulie mtoto Pampers. Wakati unaharibu hela kijinga, ulikuwa hujui? Kuna muda udiriki kumpa mtu hela ili tu akugombanishe katika ndoa yako aiharibu. Leo hii 500 ya kumnunulia mtoto Pampers unakosa. Ila nilikuwa nakwambia mdogo wangu, wewe ndio hukutaka kunisikiliza. Na siku zote utu uzima ni dawa. Laiti nilivyokuwa nakwambia toka mwanzo, ungekuwa unanisikiliza, leo usingefika katika stage ya kuniomba mimi 500. Ila kwa upande wako mwenyewe unaona ni sawa. Hukui wewe. Hujui una mtoto anakutegemea. Wewe ni mama sasa hivi. Kwa wale matumizi mabaya uliokuwa unayafanya, ulikuwa unajua kila siku utapata, sio?
Dada, kukuomba 500 ndo unanisimanga hivi jamani.
Ah, na kusimanga, sio? Kwa hiyo wewe huoni makosa yako. Wala hamna sehemu ambayo unaona kwamba uliteleza na ukakosea. Kwa hiyo mimi kukukumbusha nakosea, sio eh? Ulitaka ukiniambia tunaomba 500 nikwambie shika. Naomba 200 shika. Wewe wakosa 500 kwa mtoto Pampers wewe. Ila wote ni ujinga wako. Sasa kama hukui, kila siku utajiona wewe ni mtoto, utajua mwenyewe bwana. Ifike stage kila mtu awaze mawazo yake. Nimechoka kila siku kuongea na wewe. Kachukua hela ukamnunulie mtoto Pampers.
No. Mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu kuhusu swala la mtoto. Mimi nilikuwa naomba mtoto mhudumie kama kawaida, kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto ni wa kwako na unalijua hilo kama yule mtoto ni wa kwako. Yaani hiyo haina kupinga, kwa sababu hata ukimwambia mtu atakuona ni wa ovyo kabisa, mtoto umefanana naye corporate kabisa. Kwa hiyo ilikuwa mimi naomba umhudumie yule mtoto kama kawaida, kama kumwacha umemwacha mama yake na sio yeye mtoto, kwa sababu utakuwa umemnyima haki zake. Kwa hiyo nakuomba mume wangu, umhudumie yule mtoto, achana na mama yake, kwa sababu mama yake ni mama yake, mtoto ni mtoto.
Sawa, mimi kumhudumia yule mtoto ni haki yangu, kwa sababu nakiri na kuamini kama yule mimi ni mtoto wangu. Kwa hilo ondoa shaka kabisa. Lakini habari za yule mwanamke usiniletee kabisa. Kitu kitakachokuja kwangu hapa ni habari za mwanangu tu. Nakwambia tena nakusisitiza, sitaki yule mwanamke aingie humu ndani. Kama atakuja na lolote lile, aishi nje mlangoni. Na nikija kugundua kwamba wewe unahusika na yeye kuingia humu ndani, basi mama, tutagombana.
Usijali mume wangu, hilo limepita kabisa, nitatii bila wasiwasi.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana.
Ila pia asante kwa kunisikiliza na kukubali mawazo yangu.
Mapenzi ni raha
Unaanzaje kwanza kutoka?
Hey, jamani.
mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Oi, ah.
Kitu kama mapenzi sikudanganya.
Basi hamna shida mkwe wangu. Utaniagia huyo mjukuu mume huyo alolala. Mwambie mimi nitakuja siku nyingine.
Sawa.
Shoga. Shoga shoga. Na kusisitiza shoga, maana wewe ni shoga mkwe. Tena na kusisitiza usikie, usije ukalegeza uzi mafirimaso na wakachana nyuzi. Haya, mimi naondoka.
Sawa mama, karibu.
Haya mkwe wangu.
Haya mkwe wangu, karibu tena.
Mdogo wangu, sawa, mimi na wewe hatuzaliwi, lakini mimi ni dada yako. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu alokuja hapa ni mkwe wako?
Huyu hapa ni mkwe wangu mdogo, na maana dada yake ndo mkwe wangu mimi kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia haya maneno aliyozungumza hapa wewe yamekuingia akilini kweli?
Dada, mimi ndo ninaowajua. Yaani familia naijua ndani nje. Dada, haiwezekani kabisa eti mama mzazi na mdogo wake wamsingizie mtoto wao. Hicho kitu hakiwezekani na mimi siwezi kuamini dada. Kweli?
Mdogo wangu,
Mimi siamini dada, kweli.
mdogo wangu, hii ni dunia. Kumbuka, dunia rangi rangi. Na aso hili ana lile. Huwezi kumwamini mtu. Yaani unakaa kabisa unamkania eti wewe unajua moyo wako mkwe wewe. Sawa, lakini mapenzi hayaingiliwi ndugu yangu. Nipo tu mimi hapa kati. Ukisema twende huku tunaenda. Ukisema turudi tunarudi. Mimi naenda zangu ndani, tapambana na akili yako.
Basi ndo kama hivyo tulivyoongea dadangu. Mamangu amenipa hichi kidogo nimletee mke mwenzangu kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Kwa upande wake yeye amekubaliana na kila kitu na kuridhia kiroho safi. Yupo tayari kumlea mtoto wake yani bila tatizo lolote.
Sawa ndugu yangu. Mimi mzigo nimeupokea, mwenzio hayupo ametoka. Atakaporudi nitamuelezea na nitamfikishia ujumbe wake bila wasiwasi.
Basi sawa, haina shida. Mimi nikuache maana nimekaa muda mrefu sana. Na mimi nikawahi mji wangu huku. Haya, haya, basi salama.
Karibu sana ndugu yangu.
Msichana, kitu gani kwenye majumba wewe?
Naomba nipite. Ona, mimi mwenyewe nina shida zangu, ndio maana nikaja hapa. Naomba nipishe niingie ndani, nikimaliza nitaondoka, nitakuacha na jumba lenu.
Nimesema haupiti.
Nipishe.
Sogea msichana wewe, kitu gani?
Sikiliza, wewe pia umeolewa kama mimi nilivyokuwepo nimeolewa. Nimekuja hapa na shida zangu, naomba niingie ndani, nikimaliza nitatoka, nitaondoka zangu.
Kwa hiyo
Sijaja kukaa mimi hapa ndani. Nipishe, naona kama unampigia kelele.
toka hapa haupiti.
Nipishe bwana. Nipishe mimi, nipishe. Hebu pisha. Hapo huyu vipi?
Mshipa.
Naomba nifanye habari zangu nimalize niondoke. Sijaja kugombana na mtu.
Kwa hiyo wanatangazia waniambie.
Kwa hiyo kama unataka ugomvi utaupata.
Ananifuatia hapa upiti.
Naomba bwana nipite.
Upiti.
Lakini mbona uko hivyo wewe?
Wewe upiti.
Nipite.
Kuna nini?
Si wewe mshipa kuvamia katika majumba ya watu.
Bora umekuja. Shika mzigo wako.
Wewe mpuzi, inama, inama. Okota. Haya, okota.
Bwana niachie.
Okota nimekwambia.
Naumia. Nimeokota.
Haya, rudi hapa.
Niachie.
Haya, kabisa, kabisa kwa heshima.
Shika.
Shenzi. Mko vile mtupia mbuzi. Si alikuwa mume wako huyu. Sasa kitu gani? Ukoje msichana? Umefungwa umefundwa wewe. Muangalie msichana kijisura kidogo pritoni. Jeuri tu msi katika majumba ya watu. Ah, fadhali. Kazi yangu mimi ishaisha. Haya, mtamalizana sasa wenyewe. Ila siku nyingine ujue mipaka yako. Nyao wewe rangi ya blue.
Hiyo nini?
Hiyo ni karatasi imetoka ustawi wa jamii kwa ajili ya gharama za mtoto. Ndiyo.
Sawa, ishafika. Unaweza kwenda. Sikia? Mama, mimi nipo ndani.
Dada, nimekutafuta huko nyuma kote sikuona. Kumbe uko huko.
Shoga yangu uko nyuma jua kali. Nimeamua nje nikae huku mbele nipunge upepo.
Du. Dada, niliyoyakuta huko nakotoka. Nimechoka mwili mpaka akili.
Haya, nimekukuta yapi tena?
Yaani, huwezi amini, siku zote naongea na mamangu mkwe, mimi najua yupo kijijini kama alivyoniambia. Kumbe wako pale pale. Tena nimewakuta wanafua. Wako ndani ya nyumba dada. Hata jana pia mbichi nimeongea naye.
Tupo kijijini si nini, tukawa tunaongea. Kumbe yuko pale pale shoga.
Wajinga ndo walio wao. Ni ujinga wako na uzembe. Nilikwambiaje wewe? Nilikwambia mdogo wangu, hawa wakwe zako mbona mimi siwaelewi? Ulinijibu nini? Dada wewe hujui kitu. Mimi familia ndo naijua. Haya, umeijua familia imekujua. Yaani wamecheza na akili yako na alafu sasa wamefanikiwa. Mpaka sasa hivi una kipi? Mume huna. Imani kwa mume wako umeiharibu. Sasa hivi umebakisha nini?
Da. Dada, sasa naomba nisaidie. Yaani nifanyaje dadangu?
Wenzako kwa kufanya wewe chizi. Uondoke kwenye nyumba, wao walisimali. Na wewe ukajikuta wewe ndo msichana kukodisha wanaume mama, sijui kufanyaje muumize mume wako. Hatimaye umeumia wewe. Utu uzima dawa, ukiambiwa unatakiwa usikie na uelewe. Ulikuwa unanidharau.
Kama ni muda nimeshaupoteza.
Na unajua sasa hivi sasa kama muda umeupoteza.
Naomba nishauri nifanyaje?
Dada, kama ni muda nimeshaupoteza, naomba nishauri nifanyeje? Kakojoe ukalale. Sina cha kukushauri.
Huzuni imetawala
Sasa mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kwa mambo haya mawili, lakini yote ni juu ya huyu mwenzio. Unajua mtu anapogundua kosa lake na akaamua kuomba msamaha, ni vizuri asamehewe. Mwenzio amegundua kosa lake na amejua kama alikukosea, na yeye ndo ameniomba mimi nikuite hapa. Cha kwanza, anahitaji msamaha wako kwa yote ambayo amekukosea. Cha pili ni kuhusu mume wenu. Dunia imemfunza na amejua kwamba alikosea, na nilishawahi kumwambia kwamba usimwamini mtu yoyote. Kwa hiyo leo ameona. Ameniambia wewe ukiamua kuongea na mume wake au mume wenu, basi atamsamehe. Kwa hiyo haya ndo maombi yangu kwa huyu bidada, na mimi nikaona nikuite mdogo wangu ili tuzungumze. Sisi sote ni wanawake.
Niseme asante sana dadangu. Pia mimi nilishamsamehe dadangu. Nishamsamehe dadangu kitambo sana. Sina kinyongo naye, sina baya naye, yani kuanzia yani duniani mpaka ahera au kuanzia leo mpaka kesho. Sina kinyongo nawe hata kidogo. Ila tu shida inakuja kwa mume wetu. Sijui kama ataweza kukubali kwa yale maumivu ulompatia, moyo wake umekufa ganzi kiukweli kwa sasa. Yaani sijui hata nitaenda kuanzia wapi nimalizie wapi. Kwenda kumwambia mume wetu kwamba 1, 2, 3. Kiukweli siwezi.
Usiseme hivyo mdogo wangu.
Mdogo wangu, naomba nisamehe sana. Natambua kama nimekukosea wewe pamoja na mume wangu, lakini sio kukukosea tu, nimekudhalilisha pia. Naomba nisamehe sana mdogo wangu, nisamehe sana. Naomba pia ukaniombee msamaha kwa mume wangu. Bado nampenda mume wangu. Nimetambua kama mamangu mkwe kwamba mama yetu mkwe ndo alikuwa ananilaghai kwa maneno. Nimelitambua hilo. Naomba nisamehe sana. Nampenda mume wangu. Nakuomba kaongee na mume wangu anisamehe.
Narudia tena dada yangu, kama nilivyosema hapo awali, mimi binafsi nimekusamehe, sina shida na wewe yoyote, kama vile ambavyo umeweza kunisamehe mimi kipindi nilivyokuwekea wewe sumu, basi na mimi sina shida na wewe hata kidogo, ila shida ipo kwa mume wetu. Yaani tutaaminije sisi kama kweli ilikuwa ni hao kina mama mkwe ndio wamefanya hivi vitu vyote? Sisi tutaaminije?
Usiseme hivyo mdogo wangu, naumia, lakini mimi ushahidi wote ninao. Simu yangu ina rekodi tunapokuwa tunaongea, kila kitu mimi ninacho. Naomba mdogo wangu nisaidie.
Basi kama ni hivyo ni sawa, nitajitahidi kwenda kuongea na mume wetu inshallah, na imani anaweza akanielewa, kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Sio utajitahidi mdogo wangu. Ni vizuri ufanye. Kumbuka ulinifuata na uliniambia niongee na mwenzio. Kwa hiyo nitajisikia vibaya au kuona kwamba kazi yangu niloifanya haikuzaa matunda. Kwa sababu lengo la kuniambia niongee naye ni kwamba na yeye ajue kosa lake, arudishe moyo nyuma. Na ninachoshukuru Mungu nimeongea naye na mwenzio ameelewa. Kwa nini mume wako asielewe?
Haina shida, nitajaribu.
Sawa, nitashukuru.
Sawa, usijali.
Sawa mdogo wangu, nitashukuru sana. Nitashukuru sana mdogo wangu.
Haya, nyamaza, usilie tena.
Mimi niseme kwanza nashukuru. Nashukuru sana kwa kukubali wito wetu na kuja mpaka hapa. Basi kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Cha pili, mdogo wangu amejua makosa yake. Na yeye ndo alikuwa ananisisitiza mimi nipate kuongea na bi mdogo ili aje kuzungumza na wewe. Kwa hiyo nashukuru kwa kumsikiliza mke wako na mpaka leo hii kuamua kuja hapa. Kikubwa ninachoomba ni kumsikiliza mwenzio ili mpate kuelewana.
Usinipigie magoti. Panda hapo juu nakusikia.
Mume wangu, naomba nisamehe kwa yote nilokukosea.
Mimi nimeshakusamehe tayari. Na ndio maana nipo hapa. Lakini nakumbuka mliniambia kwamba una ushahidi kwenye simu. Kwa hiyo unaweza ukanipatia hiyo simu ili nisikize ushahidi nikusamehe zaidi.
Hii hapa.
Hapa. Mama.
Naam.
Nataka tukumbukie enzi zangu za utoto. Nakumbuka enzi zangu za utoto. Zile enzi ambazo ulikuwa unatuwekea nyimbo za Kidigo. Ulikuwa unazipenda sana mama.
Ndio.
Ndio mama?
Ndio.
Haya, basi kwenye simu nimekuletea nyingi kweli. Nyimbo nyingi haswa. Katika hizo nyimbo nyingi, mojawapo kidogo sijui nikuimbie.
Niambie. Waikumbuka lakini?
Nitajaribu kuikumbuka. Sawa. Mwerowe atibu mwerowe karonda mchegwe. Mwerowe atibu mwerowe karonda mchegwe. Simanya manya manya mwana chidide ayawe. Simanya manya mwana chidide ayawe. Simanya mwenye.
Hebu tulia basi, tulia, huijui vizuri. Ngoja nikuimbie uijue. Mwairowe atibu mwairo aronda mchewe. Maana waivuta aronda mchewe.
Mwana wa chengwa chengwa chirozo mshetu salata. Haya sironda mwanangu. Chimona anawerewesa kumbavi salata kweli mveni mchewe. Sasa wewe uichangamshi yani vile maneno.
Haya mama, nataka tumjue msalata. Maana hizi nyimbo za leo
Hazijui.
nazitaki.
Alo mwanangu Faima.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mama?
Jambo za kwenu?
Nzuri kipenzi, niambie.
Safi tu, mnaendeleaje?
Si jambo. Sasa
Naam mama.
mwanangu anakuja huko. Kwa hiyo ninachokitaka ukaze, so ulegee urudi, ukaze.
Ah,
Sawa? Yaani kama itawezekana tafuta mwanamume hata umlipe.
sawa mama.
Na kama huna pesa utaniambia mimi nikutumie. Yaani umlipe ujifanye kama yule mtu ni mtu wako ili akate tamaa. Maana ninavyomjua mwanangu mimi hawezi kukata tamaa. Maana kashapania kumtoa mtoto Freemason. So muona mwenzio mimba imetolewa hii. Hicho kitu
Ni kweli mama, lakini changamoto inakuja mama, mimi sina hata hela hapa nilipo.
Zipo nyingi?
Hela nitakutumia hela.
Zipo nyingi mama hizi nyimbo? Odo. Zipo nyingi. Yaani zipo nyingi ile mbaya. Nyingine hiyo. Twende kazi.
Halo.
Naam, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Sijambo za huko.
Nzuri. Vipi we mchumba, naendeleaje?
Mchumba jambo, kalala.
Haya, nisikilize kwa makini mwanangu.
Naam mama.
Mimi nakuomba ukaze tena, ukaze buti kisawasawa, maana mume wako unamjua na tulishakwambia, na jini lilipanda likasema bora ulivyoondoka, maana si wenyewe hapa hata tupo mjini, tupo kijijini. Kwa hiyo jini lilipopanda huko kijijini, mimi nikasikiliza, likasema bora ulivyoondoka, maana hata wewe mwenyewe ungekufa. Kwa hiyo bora ukaze tena. Yaani mimi nimeshangaa kweli, kwa nini uliomba talaka moja mwanangu? Ungeomba tatu kwa mkupuo, maana zile tatu ndo huwezi kurudi kabisa na hawezi kukufanya.
Sasa hizi nyimbo ziko nyingi sana. Lakini nimewekea hizi tu chache, alafu nyingine nitakutumia kwenye simu yako, sawa? Umesikia? Ila raha ya nyimbo kumuona na mwimbaji. Tumekuja na msanii wetu leo. Wewe mwimbaji? Njoo. Njoo mwimbaji. Kama mmemwona mwimbaji? Mabibi na mabwana, mbele yetu tuna msanii wetu pendwa Bi Faima. Piga makofi. Si ndio kwa mnavyotaka? Ha? Wewe ni mama wa aina gani? Ha? Na wewe eti oh, mama mdogo. Mama mdogo punguani ambaye huna chochote kwenye kichwa chako. Tumezaliwa katika familia ya dini lakini pia hujui hukumu. Ha? Eti ningemwacha talaka tatu kwa pamoja. Umeona wapi? Talaka hata utoe 100 kwa wakati mmoja ni hii moja, yale ni matamshi tu. Kwa mara ya kwanza ulinifanyia haya mambo mama. Hawa wakwe zako usiwataka, unaona mbaya. Wao ndio walifanya kila sababu ya wewe kurudi humu ndani. Sikuwa nataka hata kidogo. Sasa nikiwa naambia wao na nyie nawaambia, nyie watu wawili, kama mtu yoyote yule ambaye ataniamuru mimi hawa niwarudishe humu ndani, Basi mjue hiyo ndiyo itakuwa talaka yenu. Naongea kama arrijal qawamuna ala nisai, mwanamume ambaye nimepewa upeo wa kuilea familia. Sitompa talaka moja. Nitampa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sitotaka kumuona mtu. Sasa hivi naombeni nisimamie hili swala. Naombeni niwe hata mume kwa mara moja. Munisikilize. Mimi sio mjinga kama mnavyodhani. Naishi na nyie kwa mapenzi tu. Na hapa wallahi, wallahi wa billahi, mama si umeamua unapendaga kuapa. Wallahi wa billahi thumma wallahi. Basi kama mtu yoyote yule ambaye maamuzi yangu mimi ataingilia, basi hiyo ndio talaka yake. Jamani, na hapa tena, wallahi billahi tallahi thumma wallahi, kama mtu yoyote katika nyie basi ataniamuru niwarudishe watu mmoja kati ya wawili hawa, basi ndiyo talaka yenu na sio moja. Sijui mnanielewa? Sio talaka moja. Basi nitampa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sitaki ujinga tena. Nimechoka. Hivi mnanichukuliaje? Mnanichukuliaje? Ni mjinga? Mpumbavu? Eh? Nasema arrijal qawamuna ala nisai. Sasa kauli yangu, si ndio ninayoitoa hapa, nataka iwe kama nilivyogaiwa uongozi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ndio mwanamume. Umenisikia? Hakika? Hakika mmesikia? Basi vizuri kama mmenisikia nyie. Maana nyie ndio vimbelembele. Narudi kwa wewe mama mdogo. Wewe mwenye macho mabaya kama uliobanwa na mlango. Kuanzia leo mimi sio mwanao. Sasa mama nisikilize. Na huyo mdogo wako, kuna usemi unaosema alkalbu kalbun yankantasak. Mbwa ni mbwa hata kama ukimvisha mnyororo wa dhahabu. Ndio nyie. Mbwa, mbwa mnaochulikana. Mbwa koko, mbwa jalalani, mbwa msoko wa fadhila. Niwalipe nini? Niwafanyie kitu gani mnaona mimi ni wa thamani? Eh? Pumbavu nyie. Sitaki kuona. Na wewe mwanamke wewe. Wewe mama wewe mwanamke sijui umezaliwa na nani. Kwanza leo sitaki hata kukuona, sio mama yangu, sikujui, unijui, na utoke, mtoke haraka sana nyumbani kwangu. Naomba mtoke jamani. Tokeni. Tokeni! Kwanza hapa ni sijui mnanielewa. Nendeni sasa hivi kachukua kila kilichokuwa chenu, mtoke!
Vile tulivyowathamini tukawekeni usoni, kumbe wakosefu wa imani, wala hamna shukurani. Viumbe msochukulika, viumbe wazito wazito,
Hambebeki.
Haya fadini mwemwe.
Ndiyo tafadidi.
Hey, tofadidi.
Hey!
Ulifadidi nini?
Wafisadi kiwembe, hasidi wa roho za watu.
Adui ya vitu vya watu.
Waangalie wafupi kama peritoni, ilikuwa wanatubana.
Tayari umemtaja
Fagia, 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 ufukuze pepo, fagia.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi Kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya yasobora lila lila la. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Ya salam, asho, hewa, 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 hewa. Ya salam, ya salam, hewa, hewa. Asho, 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 asho. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.